Baba Krismasi ni jina la jadi la Kiingereza la kufananisha na Krismasi, ingawa sasa anajulikana kama mleta zawadi za Krismasi, na kwa kawaida anachukuliwa kuwa sawa na Santa Claus. Awali alikuwa sehemu ya utamaduni wa zamani zaidi wa Kiingereza ambao ulifahamika kwa jina la folkloric. Umbo la kisasa linalotambulika la Baba Krismasi wa Kiingereza lilistawi mwishoni mwa kipindi cha Victoria, lakini Krismasi ilikuwa imefanywa kuwa mtu kwa karne nyingi kabla ya wakati huu. Mnamo mwaka 1848, taswira ya Father Christmas akiwa amevishwa taji la maua huku ameshikilia fimbo na bakuli la wassai na kubeba gogo la Yule. Utambulisho wa Kiingereza wa Krismasi ulirekodiwa kwa mara ya kwanza katika karne ya 15 na Father Christmas mwenyewe alionekana kwa mara ya kwanza katikati ya karne ya 17 baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Kiingereza. Serikali ya Kiingereza iliyodhibitiwa na Wapuritani ilikuwa imetunga sheria ya kukomesha Krismasi, ikiona ya kuwa ni ya upapa, na ilikuwa imeharamisha desturi zake za kitamaduni. Waandishi wa riwaya za kisiasa za kifalme wakiunganisha mila za zamani na sababu zao, walikubali Krismasi ya Baba Mzee kama ishara ya siku nzuri za zamani za karamu na uchangamfu. Kufuatia urejesho wa mwaka 1660, wasifu wa Father Christmas ulipungua. Tabia yake ilidumishwa mwishoni mwa karne ya 18 hadi ya 19 na michezo ya watu wa Christmas ambayo baadaye ilijulikana kama tamthilia za Mummers hadi nyakati za ushindi. Baba Christmas alihusika na karamu ya watu wazima na kufanya sherehe. Hakuwa na uhusiano wowote na watoto wala kutoa zawadi, ziara za usiku, soksi, bomba la moshi au kulungu. Lakini kadri Krismasi za baadaye za Victoria zilivyositawi na kuwa sherehe za familia zinazozingatia watoto, Father Christmas akawa mleta zawadi. Hadithi maarufu ya Kiamerika ya Santa Claus iliwasili Uingereza katika miaka ya 1850 na Father Christmas alianza kuchukua sifa za Santa Claus kufikia miaka ya 1880. Desturi mpya zilikuwa zimeanzishwa, huku mgeni wa usiku nyakati fulani akijulikana kama Santa Claus na nyakati fulani kama Father Christmas. Mara nyingi alionyeshwa kwa picha akiwa amevalia gauni refu lenye kofia nyekundu iliyopambwa kwa manyoya meupe. Tofauti nyingi zilizosalia kati ya Father Christmas na Santa Claus zilififia kwa kiasi kikubwa katika miaka ya mapema ya karne ya 20, na kamusi za kisasa zinaona maneno kama Baba Christmas na Santa Claus kuwa ni sawa. Sherehe za mapema katikati ya msimu wa baridi na za kitamaduni za Christmas zilifufuliwa, ingawa kwa vile haya hayakuwa na ugomvi tena, vyanzo vya kumbukumbu vya kihistoria vilipungua. Mnamo mwaka 1678 Mfalme Yosia alichapisha tena kijitabu chake cha Nyenzo za Ziada. Katika toleo hili, Baba Christmas aliyerejeshwa anaonekana bora zaidi. Yeye anaonekana si mcheshi na wala kupendeza. Mashavu yake ya cheri yalionekana kupitia kufuli zake nyeupe za maziwa nyembamba kama roses zilizopambwa kwa tifani nyeupe ya theluji, nembo ya kweli ya furaha na hatia. Huu ni mfano wa wimbo uliokusanywa na Samuel Pepys uliosherehekea ufufuo wa sherehe katika sehemu ya mwisho ya karne, Krismasi ya zamani.
Imekuja kwa ajili ya kuweka wazi nyumba. Anadharau kuwa na hatia ya kufa, panya kwa njaa. Kisha njoo wavulana na karibu kwa Deity's Chief. Je, unataka kufahamu ni nini tofauti kati ya Baba Christmas na Santa Claus? Usikose Jumapili ijayo katika Historiana.